إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi wetu, kiigizo wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake na kudra zake amenifikisha katika jiji hili la Mwanza, na alhamdulillah ziara yangu ya kwanza kabisa baada ya kufika Mwanza ni kufika hapa katika kituo chenu cha Thamaratul Janna. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha mimi na nyinyi, mabinti zangu, wadogo zangu, atukutanishe katika pepo yake ya Firdaus siku ya hisabu. Ni furaha iliyoje kufika katika kituo hichi ambacho nimekuwa nikikisikia, lakini kusema kweli sijawahi kufika. Nimekuwa nikizungumza na walimu wenu, viongozi wenu, lakini ilikuwa tunazungumza hadithi nadharia, lakini leo alhamdulillah Allah amenijalia baada ya mwaliko wa uongozi wenu kwamba nije niwatembelee, pamoja na kuwa tuna muda mdogo sana, na tuweze kunasahiana katika masuala yanayohusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa taufiki yake amenifanya nifike hapa. Hamwezi kujua furaha nilionayo ndani ya nafsi yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwaona mabinti wa Kiislamu ambao wamejistiri, wamevaa hijabu shar'i, wapo katika kituo cha dini, wanatafuta elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zama tulizonazo ambazo wasichana kama nyinyi wengi wako katika mambo tofauti tofauti, lakini alhamdulillah tunasema kwamba alislam bi khair, Uislamu bado uko katika khairi maadam kuna mabinti kama nyinyi ambao wanafahamu umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao, wakakaa inawezekana katika mazingira magumu ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia wao kwanza wenyewe binafsi, kisha kesho itawasaidia familia zao. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awape taufik katika elimu mnaitafuta, iwe ni elimu yenye manufaa na nyinyi binafsi, lakini iwe ni elimu yenye manufaa kwa familia zenu, iwe ni elimu yenye manufaa kwa mujtamaa na umma mzima wa Kiislamu. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Mabinti zangu, nimeambiwa kituo hicho kinaitwa Thamaratul Janna. Nini maana ya Thamaratul Janna? Ni yapi hayo matunda ya peponi? Mashaallah. Kwa hiyo nyinyi ni Thamaratul Janna. Sawa eh? Mashaallah. Na Allah ajalie muwe thimar min thamarat aljanna. Mabinti zangu, sisi tuko hapa duniani, Allah ametuleta hapa duniani, kuna lengo maalum. Nani anaweza akaniambia lengo letu la kuwepo hapa duniani? Naam. Al-ibada. Mashaallah. Ghair sahih. Mwingine? Jibu moja mlikuwa nalo wote. Al-ibada. Mna uhakika? Hal antunna mutaakkidna? Isma'u qawlu Allah subhanahu wa ta'ala. Surati At-Tauba aya 72. Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala? Wa'ada Allah al-mu'minina wal-mu'minati jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan wa jannatin adn. Hadha wa'd, Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, amewaahidi pepo ambayo nyinyi ni thamaratul janna, mmesema wenyewe, sawa?
Tumeahidiwa pepo inapita mito chini yake na mabustani mazuri kabisa ya Adan. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kinachofuata sasa ni kikubwa zaidi ya ahadi hiyo. Nani anaweza kuimalizia hiyo aya? Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, sawa, wa masakina tayyibatan fi jannatin adnin wa ridwanun min Allahi dhalika huwa al-fawzul adhim. Wa ridwanun min Allah dhalika huwa al-fawzul adhim. Ma huwa al-fawzul adhim? Ridwanun min Allah. Kwa nini tuko hapa duniani? Narudia tena kuuliza swali. Ukhti,
للعبادة طلب رضا الله سبحانه وتعالى.
lilibada wa talabu ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo hapa duniani kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? So jawabu la ibada sahihi, lakini unatufanya ibada upate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema pepo sio kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa ni mimi kukuridhia wewe. Kama hicho ndio kitu kikubwa, tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, lengo kubwa kuwepo hapa duniani ni kutafuta radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sio mtu mwingine, sio binadamu, sio wazazi wetu, Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba kuanzia leo muweke katika vichwa vyenu hicho kitu. Maisha yetu hapa duniani lengo lake kubwa ni kuzitafuta na kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila tunachokifanya. Ukitoka nje ya hapo umekula hasara. Nyinyi mabanatu wa Thamaratul Janna, mko hapa katika kituo cha Thamaratul Janna. Kama lengo lenu kuwemo kwenu hapa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahani'an lakunna, hongereni sana. Kama lengo lenu kuwepo hapa, utoke hapa uwe alima, sawa, usifike sana, umeelewana eh? Umridhishe baba yangu, nataka nikasome dini, sawa eh? Nataka sijui baadaye nipate kitu fulani, au sina sehemu ya kwenda, acha tuende pale nikapoteze muda wangu. Pole sana, pole sana, kwa sababu muda wako utakaomalizikia hapa utakuwa hujakuja kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba muweke principle hiyo muhimu sana katika vichwa vyenu. Hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu inafafanua aya hii. Anasema Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yaqulu Allahu azza wa jalla li ahli al-janna, atawauliza Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi, ya ahla al-janna hal raditum, enyi watu wa peponi, mmeridhia kuwepo peponi na hizi thamaratul janna mnazoziona, sawa, mmeridhika? Kama nyinyi mngekuwa mko peponi mngesemaje? Taban, sawa, kila mtu angesema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam rekodi anasema, fayaqulun, watasema watu wa peponi, rabbana wama lana alla narda, kwa nini tusiridhike? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, hali ya kuwa umetupa sisi vitu ambavyo hukumpa kiumbe yoyote, yani neema zote, mambo yote uliokuwa umetuahidi umetupa, kwa nini tusiridhike? Jibu ambalo nyinyi mmelijibu, inshallah mtalijibu siku ya peponi. Sema amin. Na watu wa peponi watasema hivyo hivyo. Fayaqul, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afala u'tikum afdalu min dhalik, kwa nini nisiwape kitu bora kuliko pepo hiyo? Kwa nini nisiwape? Sawa eh? Fayaqulun rabbana wa ayi shay'in afdalu min dhalik, kitu gani ni bora kuliko pepo tuliokuwa ndani yake? Mnadhani kitu gani bora zaidi ya pepo? Naam, madha qulti? Ridha Allah. Sawa eh? Sahih.
Watauliza kitu gani bora kuliko pepo? Fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, uhilla alaikum ridwani, sasa hivi nimewahalalishia juu yenu radhi zangu. Subhanallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie katika yote tunayofanya. Hilo ndio kusudio kubwa kuliko lolote. Pepo ni daraja chini ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawm uhilla alaykum ridwani, leo nimewahalalishia, nimewapeni ridha zangu, nimewaridhia. Fala askhata alaykum ba'dahu abadan, sintawakasirikia, sintawachukia baada ya hapo abadan. Tuko pamoja? Okay. Kwa hiyo mabinti zangu, hakuna kitu kikubwa kama kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Ninyi mnasoma ulumu shar'iyya, weka katika kichwa chako, katika fikra yako kwamba mimi nasoma si kwa ajili nyingine, ni kwa ajili ya kupata radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo ni hasara kubwa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kila nikiisoma, sawa, yani napatwa na naita nini ile kasharira, yani msisimko fulani hivi, sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu man yuqda bihim yawm alqiyama. Subhanallah, watu wa mwanzo kabisa ambao watahukumiwa siku ya Kiyama. Katika fikra zetu zinakuja ni watu gani? Mushrikuna, si ndio? Wazinifu, wanafiki, wachawi, sijui wa nini wa nini wa nini, ndio zinakuja fikra zetu. Au watu wa kwanza watakaohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni mtu ambaye ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atatambua haki zake na ataambiwa na Mwenyezi Mungu azielezee alichokifanya. Mmoja atasema, ya Allah, unanijua mimi nilikuwa talibu ilm au talibat ilm, nilikuwa katika mahadi ya Thamaratul Janna, nilisoma pale kuanzia tamhidi mpaka thanawi, mpaka nikatakharaji, nikaenda nikasoma wapi na hivi na hivi na hivi, hakuna muhadhara nisipohudhuria, nilikuwa natoa darsa na halaka za Qur'ani na maisha tu hijabu, si nafanya fanya hivi nafanya hivi mpaka namaliza. Jibu linalokuja bahitatan bahitatan, Allah anasema kadhabti, umesema uongo. Yote uliyozungumza ni ya uongo, yote umeyafanya, lakini yote ni ya uongo. Limadha? Ulisoma Thamaratul Janna, ukatakharaj, ukawa sijui ustadha, ukaolewa, ukafanya hivi ukafanya hivi. Lengo lako kubwa ulikuwa uitwe mwanachuoni wa dini ya Kiislamu, uitwe ustadha, uitwe nani, sawa eh? Na uliitwa sana na ulisifiwa sana. Kwangu huna kitu. Wanaamrishwa malaika, wanamvuta yani kwenye manakhiri, wanamshika pua yake hii kama vile unavuta mnyama vile, alafu unatupwa katika moto wa Jahannam. Ma dhambu hadha shakhs au hadhihi almar'a, dhambi yake ni nini? Amesoma dini, amefanya dawa, ameelimisha, amehifadhisha Qur'ani, ametoa mihadhara, ameandaa semina na daurat. Dhambi yake nini? Naweza kunijibu? Kaa tu usipate tabu sana. Arria, shirk, sawa. Lam yaf'al dhalika limardhati llahi subhanahu wa ta'ala, hakufanya yale yote aliyoyafanya kwa kutafuta kwanza kabisa radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alitafuta radhi za kidunia, asifiwe, alipwe mshahara, awe na maisha mazuri, au afanye nini, ndio lilikuwa lengo lake. Halikuwa radhi ya Mwenyezi Mungu, haikuwepo pale. Yote matendo haya tunayaona ni mazuri, lakini matendo yanayokosa ikhlas, yanayokosa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama ni habaan manthura, hana faida yote. Sisi tumeelewana? Akaelezea mtu wa pili, mujahid fi sabilillah, anaambia Mwenyezi Mungu, unajua mimi nilitoka na mali zangu na kaenda nikapigana kwa ajili yako nikafa kule kule. Allah anamwambia kadhabta, ulipigana uitwe shujaa, chukueni tupeni katika moto wa jahannam. Watatu, mimi Mwenyezi Mungu unajua nilikuwa tajiri, ulinineemesha, sikuacha jambo la kheri, nilitoa zaka na sadaka, nilikuwa natoa masharii za khairia, nachangia kila kitu nafanya. Mwenyezi Mungu anaambia muongo, ulitoa ili uitwe mtoaji, uliitwa sana, pelekeni katika moto wa jahannam.
Wote hawa watatu ndio watu wa mwanzo watakaohukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Watu wa mwanzo, sio wazinifu, sio walevi, ni watu waliokosa ikhlas katika matendo yao. Hii inatufundisha nini? Tuwe na nini? Ikhlas. Kwa hiyo nawahusia nafsi yangu, mko hapa kwa ajili ya kusoma. Lengo lenu la kwanza leo ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengine ni matokeo, utakuwa nani, utafanya nini, na hayo ni matokeo, Allah atakuwezesha. Lakini lengo lako la mwanzo leo kutafuta radhi katika kila unachokifanya, kila unachokifanya, ikiwemo hayo ambayo unayasoma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutafuta radhi zake peke yake katika kila kitu ambacho tunakifanya. Semeni amin. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Subhanallah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi, Mwenyezi Mungu anamtakia khairi, anamfanya nini? Anafanyaje? Yufaqihu maana yake nini? Anampa ufahamu katika dini, sawa? Sio tu kusoma dini, anampa na ufahamu katika dini. Nyinyi mpo katika kutafuta ufahamu wa dini, katika kusoma ulumu shar'iyya, kuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini, waja wema waliotangulia wameelekeza vipi, waliishi vipi. Hiyo ni tafaquhu fi din, ni mtu kupata ufahamu na uelewa katika masala ya dini. Maana yake nini? Allah anawatakia nini nyinyi? Khairan. Ni wangapi mfano wenu nyinyi ambao leo wanapita katika masteji ambaye yamejaa wanaume na wamevaa nguo za ndani na wanapita huku wanatabasamu? Wangapi? Wengi. Sawa. Wale kwa nini Mwenyezi Mungu kawafanya vile? Kwa nini Mwenyezi Mungu kawafanya nyinyi hivi? Allah anawatakia nini? Khairi. Kama Allah anakutakia khairi, unachotakiwa kukifanya ni nini? Naam? Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, kwa nini mimi? Kwa nini mimi nipo hivi? Kwa nini mimi nasoma dini yako? Kwa nini mimi niko hapa nimejistiri? Ni wangapi kama mimi leo wanafanya kazi hovyo kabisa huko pembeni? Kitu gani? Kwa nini umenipa hidayah hii? Ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ambayo wewe na mimi tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kila muda, kila wakati, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini hiyo haitoshi, kwa kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya ibada mbalimbali, na hususan ibada tatawuia, ibada za kisimamo cha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabinti zangu, hadithi inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, alikuwa anasimama usiku kuswali mpaka miguu inavimba, miguu inavimba. Bi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, Allah amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yajayo, mbona unajitesa? Alimjibu akamwambia nini? Afala akunu abdan shakura, hivi kwa nini sio mimi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenineemesha kwa neema nyingi? Hivi mimi kusimama mpaka miguu ikavimba, Aisha, unaona uchungu wakati Mwenyezi Mungu ametuneemesha neema zote hizo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuonyesha jinsi gani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe binti yangu ambaye Allah ametuongoza katika Uislamu, mimi katika hali mliokuwa nayo hivi sasa hivi, tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi, ndio au sio? Kwa kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ibadati mbalimbali ambazo tunazifanya, ili Mwenyezi Mungu ajue kwamba tumemshukuru kwa neema nyingi ambazo ametupa. Miongoni mwa neema hizo kwa sisi Waislamu, lakini miongoni mwa neema hizo kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanawatakia kheri katika kusoma masala mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, kul man arada Allahu bihi khairan la budda an yufaqihahu fi din. Kila yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi lazima ampe ufahamu wa dini. Kila ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi.
Faman lam yufaqihu fi din lam yarid bihi Allahu khairan, yule ambaye hakumpa ufahamu wa dini Allah hamtakii khairi. Umeelewana eh? Kwa hiyo neema ambayo nyinyi mpo ndani yake leo ni neema kubwa sana, ambayo wengi wanatamani mabinti zao wangekuwa katika neema kama hii. Amekaa anahifadhi Qur'ani, anasoma hadithi, anafanya ibada zake, anajielimisha kuhusu masuala ya dini. Wallahi ni neema kubwa, na itakuwa ni hasara binti akae hapa halafu aipoteze neema hiyo ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini. Mabinti zangu, unaposoma hapa dini ukapata fiqh ya dini ya kuelewa Allah amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini, hii inakunyanyua daraja, inakufanya usiwe sawa na wale ambao hawakupita katika maahid kama hizi. Sawa eh? Na hii inathibitishwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema hal yastawi alladhina hal yastawun? La, taban la yastawun. Lakini wanaweza kuwa sawa. Wakati gani wanakuwa sawa? Na anaweza kajibu. Wakati gani wanakuwa sawa alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ukht binti pale.
Kufanyia kazi.
Jazakillahu khair. Sijatembea na zawadi jamani. Mimi natembeaga na zawadi, vitabu, si nini mtu akijibu nampa. Siku nyingine tutakuja kufanya daura na wahidi inshallah. Mungu anipe umri na afya njema. Tutakuja kufanya semina siku nzima na nyinyi, mambo mengi tutajifunza. Tutakuwa tuna zawadi mbalimbali. Tofauti ipo katika al-amal bi, kufanyia kazi. Nyinyi mnasoma, haya mnayasoma msiweke kichwani kama hazina ya kuhifadhi maalumati. La. Mnasoma kwa ajili kwanza ya kujisaidia wewe mwenyewe, ile elimu ikusaidie wewe mwenyewe. Halafu uwasaidie na wengine kwa maana ya kuelimisha na kuwafundisha dawa. Ndio maana yake hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, la yastawun. Hawafanani kwa sababu wanaojua ni wale ambao wanafanyia kazi kile wanachokijua, na wasiojua hawajui, hawezi kufanyia kazi asichokijua. Faqidu shay'in la yu'tihi. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa wewe unajua, unatarajiwa matendo yako, zile tasarufati zako, akhlaqi zako, mitazamo yako, mazungumzo yako yawe tofauti, mavazi yako yawe tofauti na wasiojua. Lakini kama unajua halafu ukawa huna tofauti na wasiojua, mko sawa. Tena wewe una madhara makubwa. Kwa sababu gani? Unayo ilmu lakini hujaongoka kutokana na hiyo ilmu. Kwa pamoja, muhimu sana kufanyia kazi tunayojifundisha. Ukisomeshwa aya ya Qur'ani na tafsiri yake ukaielewa, iingize katika kitendo siku hiyo hiyo. Ukifundishwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maana yake ukaifahamu, jaribu kuipractice siku hiyo hiyo katika matendo yako kila siku. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zinateremka kwake, wanasomeshwa aya 10 10, wanakwenda kuzifanyia kazi, wanakuja kuchukua nyingine. Lakini leo subhanallah, hali zetu katika vyuo vyetu ziko tofauti sana. Sisemi nyinyi yani, vyuo vingine vingi tu, sawa. Vijana wamefika pale wamesoma, kuna maraki za tahfidhi al-Quran, watoto wamehifadhi Quran subhanallah, lakini akhlaqi zao unavyowaangalia jinsi walivyo, shatani, yani mbali mbali kabisa wao na Quran. Ni kwa sababu gani? Ilmu walioipata hawajaingiza katika kuifanyia kazi. Wote nyinyi mnafahamu ilipoteremka ayatul hijab, iteremka mwaka gani? Wanafunzi wa Thana, kipindi cha Madina, ilikuwa mwaka wa ngapi? Wa takriban mwaka wa 5. Aya, wanawake walikuwa wavae hijabu, wanajistiri, lakini saa nyingine shingo iko wazi na nini. Umar alikuwa hapendi, sasa ya rate ingekuja amri ya kuwafanya wanawake wajistiri, sasa hakuwa anapenda ile hali. Ilivyoteremka ayatul hijab, wanazungumza mufassiruna na watu wa tarikh, kuna wanawake walikuwa wametoka asubuhi, wamekwenda mashambani, wamekwenda makazini kwao, wametoka kama walivyo, kwa sababu kwa kuvaa ni kitu kila mtu anavyotaka. Alipopita mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu almuslimun, imeteremka aya, nataka wanawake wa Kiislamu Uislamu wajistiri, washushe shungi zao mpaka katika vifua vyao. Kuna wanawake walikuwa wamekwenda shingo ziko nje hizi, haikuwa amri kwao, lakini baada ya aya kuteremka hawakutoa udhuru kwamba basi ngoja tukashoneshe hijabu sasa, ngoja sisi tukafanye hivi. Kuna wengine walibaki mashambani mpaka usiku.
Wakaingia majumbani kwao kwa wizi wizi ili wasionekane. Kuna wengine walichukua migomba ya ndizi wakaikunja kunja wakajivalisha wakapita. Kwa sababu gani? Allah ameshataka mwanamke wa Kiislamu asionekane isipokuwa hivi. Hawakungojea leo au kesho au wakatoa udhuru wowote. Pale pale amri imekuja, ilitekelezwa pale pale na wanawake wa Kiislamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo al-ilm bil amal, unachokisoma hebu kiingize katika kufanyia kazi. Ukijizoesha hivyo, wallahi akhlaq zako zinabadilika kidogo kidogo kila siku, kwa sababu al-amal ni mumarasa, ni kufanyia kile ulichokisoma kazi. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam saa nyingine subhanallah, wallahi alikuwa yani mtu ana tafsiri Qur'an hata haimkusudii yeye, lakini kwa sababu anataka kutekeleza anakosea. Sahaba mmoja anaitwa Qais, ilipoteremka aya katika surat Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Subhanallah, karipio kali kabisa. Msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msizungumze naye kama mnavyozungumza nyinyi kwa nyinyi. Kwa nini? Amali zenu zinaweza zikaporomoka zote, hamuhisi. Amali yako yote uliyofanya ikaporomoka. Qais alikuwa ni mtu mwenye sauti ya juu. Unajua kuna watu wengine hawezi kuongea taratibu. Hata akiongea salamu alaykum, unaenda wapi bwana? Vipi hali yako? Yani hulka yake, yani kuna watu wako hivyo. Kweli au sio kweli? Usimsema bwana bwana, ndio alivyo, yani sauti yake iko hivyo. Sasa Qais alikuwa na sauti ya aina hiyo. Ilipoteremka aya, siku ya pili hawakumuona kwenye darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu hawakumuona. Siku ya nne Mtume akasema aina Qais? Ghaba anna Qais, yuko wapi Qais? Hatumuoni bwana, hebu mfuateni. Labda anaumwa. Tukamfuata Qais, vipi bwana? Mtume anakuulizia sallallahu alaihi wasallam. Sema la, kule siendi tena. Hujasikia ile aya iliteremka kwake? Enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya nani? Ya Mtume sallallahu, amali zenu zitaporomoka. Mimi sitaki amali ziporomoke, bora nikae nyumbani kwangu niswali nifanye ibada zingine. Mimi sauti yangu iko juu ya sauti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda akajibiwa, Mtume akatabasamu, kwa tabia kutabasamu. Kaambia muiteni yani. La ya Qais, laisa hakadha. Aya ikuteremka inakusudiwa kwamba mtu imekuja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akasema mimi naona hivi, mimi nataka hivi, mimi nasema hivi, ndio imekusudiwa. Sio sauti kwa maana ya level ya sauti, Sasa huyu pamoja na kukosea, lakini alipatia kuingiza elimu katika nini? Katika matendo. Haikukusudiwa, lakini alijua kwamba mimi kama Muislamu nawajibika nibadilike. Aya imeteremka. Sasa nyinyi mnasoma kila siku hapa aya, hadithi, kauli za wanachuoni wakubwa wakubwa, unazifanyia nini katika maisha yako ya kila siku? Taban huwezi kufanya 100%, na mimi sisemi hivyo, lakini yale ambayo una uwezo nayo, fattaqullaha mastata'tum, kadri ya uwezo wako unaweza kumcha Mwenyezi Mungu katika hili nililosoma, litekeleze kwa mujibu ulivyofahamu na ulivyofahamishwa na walimu wako na ufahamu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? La yastawun. Kwa sababu wanaojua ni wale wanaotendea kazi kile walichokifahamu. Lakini kama unajua halafu yale unayajua kwa kichwani kwako tukasema jamani, chukueni elimu yangu lakini msichukue matendo yangu. Sawa? Na watu wanasema hivyo, kuna mashehe wengine. Sawa? Chukueni elimu yangu msichukue. Sasa chukue elimu yako ya nini wakati matendo yako yenyewe hayana waqi ya nini? Ya elimu unayozungumza. Kwa hiyo binti zangu, kitu cha mwisho ambacho nipenda niwahusie ni al-akhlaq, maadili mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi moja kubwa kabisa, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine, nimetumwa kuja kutimiliza maadili yaliyokuwa mazuri. Kilele cha Uislamu wa mtu, kilele cha mafanikio ya Uislamu wetu ni al-akhlaq.
Sio aqida wala sio ibadat, bali ni al-akhlaq ambayo inaingia katika muamalat. Unaweza kuwa na aqida sahihi kabisa nzuri, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa, sawa, elimu ya tauhidi yako nzuri kabisa. Unaweza ukawa ibadat zako ni nzuri kabisa, swala tano hazikupiti, swala za usiku, funga za sunna, sijui nini, sawa zote unazitekeleza, hijabu yako imekaa vizuri mashallah. Lakini ukikosa al-akhlaq umekosa kila kitu. Ukikosa al-akhlaq umekosa kila kitu, kwa sababu ndio kilele cha Uislamu wa mja. Hadithi ya Jibril maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja, Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dini kwamba mali Islam, mali iman, mali ihsan, inafahamu daraja za dini, maratibu dini. Si mnazijua maratibu dini? Al-Islam, al-iman wa al-ihsan. Al-ihsan ndio iko juu. Al-ihsan ni akhlaq, muamala, ndio kilele kinachomtambulisha huyu Muislamu ameshiba dini yake. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo vyote tutakavyosoma dini, masomo haya ya dini lengo lake kubwa ni kutufahamisha Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini, tuelewe ibada zetu tunazozifanya. Malengo makubwa ya ibada ni kukubadilisha wewe kuwa na akhlaq njema, sawa eh? Ndio malengo ya ibada. Tunaswali. Kwa nini tunaswali? Innama salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika swala unaoiswali kazi yake kubwa ni kukuingiza katika maadili, inakukataza uchafu, fahsha ni zina, na munkar ni mambo ya maovu. Sasa mtu anaswali swala tano mpaka ana sijida hapa kubwa kama biskuti sijui hivi, lakini mzinifu, sawa? Swala zake zina msaada wote na yeye zina. Allah ndo anajua, lakini habaan, kwa sababu hazija transform, hazijabadilisha akhlaq zake. Hali kadhalika funga, tunapokuwa tumefunga, watu wanatuambia kwamba huenda mmoja wenu anafunga hana funga yake isipokuwa kukaa njaa na bure na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Haachi maneno ya uongo na uzushi. Funga inapeleka katika akhlaq. Kwa hiyo ibadati zote zinataka zitufikishe katika al-ihsan, al-akhlaq. Kwa kilele cha Uislamu wetu ni al-akhlaq. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ma min shay'in athqal fi mizani al-abd yawm al-qiyama min husni al-khuluq. Subhanallah. Hafidhini hafidhat al-hadith yani. Hakuna kitu kizito katika mizani ya mja siku ya kiyama kuliko, hajataja swala wala funga wala kitu chochote, husnul khuluq, tabia nzuri. Tabia nzuri ni nini? Kaifa tataamal ma ghairik, unaishi vipi na mwenzako, mnafanyiana vipi na mwenzako, akhlaq zako zikoje na mwenzako. Ndio tabia nzuri. Tabia nzuri sio wewe unajifanyia nini nafsi yako, a kaifa ataamal ma alghair, wanaonizunguka naishi nao vipi. Hii ndio akhlaq tunakusudia. Kwa hiyo hakuna kitu kizito siku ya kiyama katika mizani ya mja kuliko husn alkhuluq, tabia iliyokuwa njema. Ilmu tunayosoma itubadilishe, tuwe na muraqaba ndani ya nafsi zetu, yani tujilinde sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya nafsi zetu kwa elimu yetu ambayo tunaisoma, itubadilishe tabia zetu tunapotaamal na wengine, kwa sababu hicho ndio kilele cha Uislamu. Unaweza ukawa na tabia nzuri huna ibada, mafi faida. Unaweza kuwa na ibada nzuri huna akhlaq, mafi faida. Lazima zichanganyike zote mbili, zikamilishane zote mbili. Hapo ndio Uislamu wako unakuwa umefanya nini? Umekamilika. Tuko pamoja? Hadithi maarufu mnaifahamu. Nijua Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, inna fulana tusalli wa tasum wa ta'mal alkhairat walakinaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Katika riwaya nyingine, fi lisaniha shay'un. Mwanamke fulani anaswali, anafunga, ta'mal alkhairat, yani nyingi anafanya khairi, aibu yake moja tu, aibu yake anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Hiya fi nar. Maneno mawili tu, hiya fi nar. Sema ngoja tuangalie kwanza, anaswali sana yeye, anafunga yeye. Inawezekana shetani kampitia.
Hiya finnar. Sawa? Kwa sababu gani? Ni kwamba hizi ibadati zake hazijamsaidia kuwa na akhlaqi nzuri, zote zimewachwa pembeni. Kilichoangaliwa ni akhlaq, ambacho ndio kilele cha Uislamu wa mja. Na hapa ndio Waislamu wengi tunafeli katika al-akhlaq. Waislamu wengi tunafeli katika majumba yetu kutokana na al-akhlaq. Na naomba nyinyi mabinti zangu msifeli. Sawa eh? Jipime kwa kupima akhlaq zako. Wenzako wanakuzungumzia vipi? Kisirani sana, usigombane na mtu. Sawa eh? Mimi kisirani sana. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nisiwe kisirani. Kibri, usigombane na mtu. Wenzako wanakuambia una kiburi, hebu jipime, jitathmini. Sababu Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Sasa unaweza usijitambue wewe. Kama mwalimu wako anakuambia, kuna wenzako wanakuambia kuna vijitabia ambavyo unavyo, hapa ndio fursa ya kunoa akhlaq zako. Kutoka na hulku njema mpaka mashallah unakuja kuwa na nyumba yako na familia yako, tayari umeshakuwa ni madrasa imejaa akhlaq ambazo unaweza ukawalea watoto na familia yako kwa misingi ya zile akhlaq, na hata elimu yako itang'aa zaidi kwa sababu itakuwa inaonyeshwa na akhlaq zako za kila siku. Tumeelewana eh? Kwa hiyo fursa mlionayo hapa ni ya kuzibadilisha zile khuluq zenu, kuziweka vizuri, kwa sababu hilo ndio jambo la msingi, ndio jambo la msingi. Kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi zetu katika ghaib, tunavyokuwa tuko peke yetu, tukaweka sifati muraqaba ndani ya nafsi zetu, tukajua Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, tukamuogopa kwa sababu tunajua na malaika wawili ametuwekea, wanaandika mema yetu na mabaya yetu. Hakuna ambacho tunaweza tukakifanya sisi isipokuwa Allah anakiona. Tukiweka sifa hiyo almuraqaba itatusaidia kupambana na shetani katika kubadilisha tabia ambazo sisi tunazo. Sisi sio malaika, sisi ni wanadamu, tunakosea, tunapatia, tuna madhaifu, lakini ukijitahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha nini katika njia zake. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo tutoe ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuwepo kwetu hapa tunajitahidi kutafuta ilmu annafi, elimu yenye manufaa ambayo itatusaidia katika kuzifanya akhlaq zetu zikawa ni akhlaqi za Kiislamu. Jazakumullahu khairan wal afwa minkunna idha kan fihi sual istifsar. Ninawashukuru sana kwa kunipa muda wenu na kunisikiliza.
Shukrani sana.
Jazakallahu khair.
Mashallah, maneno machache yenye faida kubwa.
Alhamdulillah. Natarajia hivyo inshallah.
Nafikiri yani umetugusa mahali petu.
Alhamdulillah.
Tafikiri tulikuwa tumekuomba hiyo mada. Allah kulipe kheri.
Alhamdulillah. Amin ya Rabbi. Amin.
Naamini inshallah na sisi tutakuwa tumenufaika, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuyafanyie kazi yale ambayo tumeyapata.
Amin. Amin ya Rabbi.
Sheikh ametupa fursa hapo, mwenye swali,
Mashaallah. Umefahamu vizuri. Alhamdulillah.
fursa imetolewa kama dakika 5 inshallah.
Nawapeni nasaha mabinti zangu, hata sisi tumesoma kama nyinyi. Hakuna njia nzuri ya kuelewa kuliko kuuliza. Na kwa sababu nyinyi mpo hapa mpate nafasi ya kutoka toka sana, mashekhe wanapokuja kuzungumza na nyinyi, hebu jaribuni kuwa, sio vibaya mtu akiuliza swali, sawa eh? Kuwachosha kwa maswali, vitu ambavyo vinaweza kuwa walimu wenu wanawafundisha, akusudii vile.
Lakini
Yani kupata elimu vitu vya ziada, hiyo ni vitu muhimu sana katika vitu ambavyo vinakusaidia. Usione aibu katika kutafuta elimu. Kama shekhe hajui kitu atakwambia mimi ili silifahamu, talifanyia utafiti zaidi, lakini pateni, ulizeni maswali yanayohusiana na nani zenu, mnaweza kuzifahamu, itawasaidia. Pamoja na masomo yenu ya darasani itakuza ufahamu wenu zaidi. Umeelewa eh? Inshallah.
naam.
Naam, kule kuna mkono, sio dakika za mwisho. Karibu.
Nauliza hivi, vipi unaweza ukajikinga na riaa?
Vipi?
Unaweza ukajikinga na riaa?
Subhanallah. Umesikia swali eh? Vipi unaweza kujikinga na ria? Binti zangu, katika jambo zito hilo ni mojawapo, na limesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni shirki al-khafi, ni shirki iliyojificha ambayo imefananishwa na mdudu chungu sisimizi mweusi ambaye anatembea katika jiwe jeusi, tena katika usiku wa giza.
Unaweza ukamuona kweli? Ndio shirk khafi hiyo ambayo tunaizungumzia, ria, ambayo inaanzia katika kitu kidogo kinachoitwa al-ujub. Unajua maana al-ujub? Al-ujub ni kupenda ile ibada uliyoifanya, ambaye shetani anaingia pale. Mathalan, nyinyi mmevaa vizuri sana hijab, niqab kabisa, sawa eh? Jambo zuri au baya? Ukafikiwa na kitu kinachoitwa al-ujub, kwamba mimi bora kuliko yule ambaye sura yake iko wazi. Mimi utanifananisha na yule ambaye hajavaa hata hijabu, amevaa hijabu yake nusu. Shetani anaingia katika vichochoro hivyo, kwamba wewe unajiona wewe sasa kwa ibada yako uliyoifanya ni bora kuliko mwingine kwa ibada yake anayoifanya. Ukitoka katika marhala hii ya ujubu ambaye ni ndogo sana, ambaye wengi tunayo, Allah tukinge nayo. Ukitoka katika hii unakuja katika hiyo sasa ya ria. Ria ndio maana tumekatazwa hata kusifiana, kwa sababu saa nyingine inamharibia mtu amali yake. Tumeelewana eh? Sasa bana, mashallah, Sheikh Shams bana ametoa darasa zuri kweli kweli, sio vibaya, sawa, amenihamasisha, lakini nasema mtu kama mimi naweza kutoa hizi darasa hizi, mimi ndo mwenyewe bana, ndani ya nafsi yangu sasa, sawa eh? Hiyo imekuja nini? Ujubu inapanda kwenye ria sasa. Tumeelewana eh? Baadaye itaanza kudhihiri kwamba mimi wengine hawezi kunifikia katika kuzungumza bana. Hawezi, mimi nikizungumza hivi na hivi na hivi. Ria nyembamba kabisa, lakini hii inakwenda kupelekea kufanya nini? Kuporomosha amali. Tunajikinga vipi? Sawa eh? Swali gumu sana. Kwanza tujipe mazoezi ya ikhlas. Sufyani Thauri anasema ma alajtu shay ashaddu min nafsi min niyyati, sijawahi kupambana na kitu kigumu katika nafsi yangu kuliko nia. Nia na nia kufanya kitu fulani. Limadha? Liana nia tataqallab, nia inabadilika, na nia ndo chanzo cha ikhlasi ya mja, sawa? Na nia kufanya kitu fulani, na nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala inabadilika. Shetani anaingia anaichezea. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana mtu kualiji nafsi yako kwenda nayo. Lakini waja wema waliotangulia walikuwa wameweka njia nyingi za kutuonyesha jinsi gani mtu anaweza kupambana na moyo wake, sababu mioyo ipo katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifama yasha, anavigeuza anavyotaka yeye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dua yake maarufu ambayo alikuwa anasoma mara kwa mara, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu, unabadilika badilika, uthibitishe katika dini yako. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ni aula zaidi kuomba dua hiyo. Kwa sababu gani? Qalbu tataqallab, nia tataghayyar, sawa, al-ikhlas yataghayyar ila riya. Unafanya nini? Salaf saleh walikuwa wanafanya mazoezi ya kufanya al-ibadati al-khafiyya, ibada za kisirisiri. Sisi tumeelewana eh? Hakuna mtu yoyote anayejua zaidi yake yeye. Inamuondoshea ujub, sababu kama mtu ajue atakusifia katika nini? Atakusifia? Hawezi kukusifia. Itakuondoshea ria. Hizi zingine fulani kafanya bwana, fulani kafanya. Unaweza kuwa umefanya kwa nia nzuri, lakini maneno ya watu yakakugeuza ukafikia kwenye ria, kwamba mimi bwana, mimi ujub inafikia kwenye. Kwa hiyo moja katika njia walizokuwa wanatumia, walikuwa wakifanya mambo ya siri. Mmoja katika salaf saleh kwa muda wa miaka 20 alikuwa anafunga funga za sunna na mke wake hajui. Miaka mingapi? Yaani sisi leo tukifunga sunna Jumatatu, iftari jioni itakuwa nini? Anajua mzee kafunga leo. Leo mashallah leo Jumatatu eh. Ukifika sehemu karibishwa maji, nimefunga. Sikuwa kuna haja ya kusema hivyo vitu vyote. Sinaweza kuchukua tu maji kwenda kufuturu nayo. Umeambiwa unywe pale pale. Lakini kuna vile vitu vinataka kutuonyesha kwamba mimi, wewe umefunga leo wewe? Wewe unafuata sunna kweli? Mimi nafuata sunna mimi. Lakini usemi, sawa? Nimefunga mimi. Huyu salaf miaka 20 mke wake anapika chakula nyumbani anampelekea dukani. Yeye anachukua na kiweka chini ya meza. Ikiadhiniwa anakitoa, anakula, anakwenda kuswali, arudi nyumbani. Sawa eh? Mke hajui. Kweli unamficha mke wako funga kwa nini sasa? Lakini alikuwa na siri baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Hivi kwa nini siwezi kufunga mimi mpaka watu wajue? Nataka ibakie ibada hiyo tu. Inawezekana hiyo, wallahi inawezekana hiyo ndio itakuja kukusaidia siku ya Kiyama. Inawezekana zote zingine zikawa hazina maana yote, hiyo uliyoifanya katika ibada ya siri. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo nawahusieni na yahusia nafsi yangu, hebu tuwe na ibada za siri ambazo hakuna mtu hata mmoja anafanya nini, anazifahamu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipokuwa wakimuosha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein, walikuta katika mgongo wake kuna alama nyeusi kama kamba hivi. Na tangu alipofariki, baada ya wiki moja, wiki ya pili tu maskini wakaanza kulalamika. Kuna mtu alikuwa anatembea usiku, kila nyumba ya maskini akiamka asubuhi akifungua anakuta kuna debe la mafuta, kipeto cha unga, tende. Nani kaleta hawamjui. Anafanya kazi usiku peke yake, hata haajiri mfanyakazi, peke yake. Nyumba anazipeleka naye mpaka mgongo ukapata alama. Walikuja kugundua baada ya kufariki kwake. Kwa nini alifanya vile? Anatarajia malipo kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa njia mojawapo ya kujilinda na ria, kwanza sisi kuzirakibu nafsi zetu, lakini pili tusiridhike na ibada tunazozifanya dhahiria, watu wanaziona. Tutafute ibadati ambazo hakuna anayejua isipokuwa nafsi yako peke yako. Hiyo itakufundisha jinsi gani ya kuweka kuhifadhi ibada zako na kutojiingiza katika ria. Allahu a'lam. Jazakumullahu khair. Nashukuru. Maswali yanamiminika dakika za mwisho. Naam.
Mimi na swali. Umesema kwamba unatakiwa ufanye ibada zako ziwe siri wewe na Mola wako. Kama mimi nafanya ibada zangu lakini nikamuhusia na mwenzangu afanye, na maana hapo nitakuwa nimefanya nini?
Unamuhusiaje sasa afanye? Manake kuna kisa kimoja. Visa vya maswahaba, mmoja msikitini kaingia na swali sunna pale kwa unyenyekevu kweli kweli. Sikumbuki ni nani alimwambia. Alipoingia msikitini akasema mashaallah. Yaani bwana alivyokuwa na swali kwa unyenyekevu vile, kama pale Mwenyezi Mungu anachukua roho yake pale pale, yani ni peponi tu. Akawa anasikia. Akamwambia wasaim aidan, na nimefunga vile vile. Kumbe hamna chochote pale. Sawa eh? Sasa shetani mjanja sana. Shetani mabinti zangu anaingia katika jambo la halali kuliharibu kuwa la haramu. Sawa, shetani hawafuati walevi, anamfuata mlevi kwa kazi gani? Shetani anajua kazi yake vizuri, hana muda wa kupoteza na walevi, ana priorities, ana vipaumbele, anawafuata wacha Mungu. Mcha Mungu hawezi kumpata kwenye pombe. Tumeelewana eh? Atampata katika ria. Kwa hiyo wewe unachukua katika babu nasiha. Shetani anapita pale pale, anakuingizia ujub. Mwambie mwenzako, mimi wallahi mimi usinione hivi, usiku kucha nasimama hapa swali na kuhusia rafiki yangu, na wewe ufanye hivyo hivyo. Sawa eh? Wewe umefanya kitu unaona kizuri, lakini tayari shetani anapitisha katika kile ulichokiona kizuri kwamba ana khairu minki, mimi bora kuliko wewe. Hukatazi kutoa nasaha, lakini kuna amali zingine baki nazo mwenyewe tu. Kwa nini huyu salafi aliofunga miaka 20, kwani kufunga sunna si kwa watu wote? Sasa naomba nyumbani kwangu hapa siku ya Jumatatu na Alhamisi tufunge jamani. Sawa? Tufungeni jamani, na wapeni nasaha. Lakini akasema mimi hata nasaha sitoi. Nataka nibaki nayo mwenyewe. Kwa sababu gani? Ya kulinda amali yangu hii. Kwa hiyo na wewe binti nakuomba, pamoja na nasaha utakazowapa wengine, hebu baki na ya kwako ambayo hutoruhusu chochote mtu yoyote kujua. Hata kama unampa nasaha mwenzako, usimwambie amali unaifanya wewe. Sawa eh? Mwambie da fulani ungekuwa unapendeza kweli, ungekuwa unasimama kuswali usiku. Yaani ungependeza na Allah angekulipa mengi. Hujajitaja wewe, umemuhusia, sema wewe unaswali, wewe unaswali. Wewe je unaswali? Mimi kuna si tu mti wangu. Umeona eh? Kisha kazi. Yaani usiingize mfano unachokifanya wewe kama mimi nafanya kwa kumwambia mwenzako, kwa sababu shetani anaweza akapenya mule mule ndani. Kwa hiyo bakiza baadhi ya ibada zako ambazo zitakuwa ni siri yako baina yako na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakallahu khair. Inshallah nafurahi kujumuika na nyinyi, nimefurahi sana kujumuika na nyinyi, na Allah atupe umri mrefu tukutane tena katika vikao vingine, na inshallah tukirudi napenda niwe na muda mrefu tufanye daura, semina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuulizane maswali, tupeane mbinu mbalimbali za maisha. Ningependa sana niwape daura ya mambo yanayohusiana na ndoa, nyinyi mtakwenda baadaye mtaolewa, sawa? Hivyo vitu gani mtakiwa mvitafute, Itakuwa ni hasara kubwa kwa binti wa Kiislamu, amehifadhi Qur'ani, amesoma dini, anakwenda kuolewa na jitu baradhuli kwa sababu tu ana kanzu fupi na ndevu, akafikiri ana akhlaki njema, kumbe la hovyo kama yeye hakuna. Sisi tumeelewana? Wako mabinti wengi wamedanganyika. Anatoka katika vituo kama hivi, anatoka katika mahadi kama hii, anakwenda nje kule, anakutana na watu kama sisi tumevaa kanzu zetu hizi, watu wa sunna na nini. Matokeo yake anakwenda kuingia katika nyumba, mtu hana dini, ana haia, umbile la Kiislamu, mavazi ya Kiislamu, lakini hana akhlaq hata moja. Sawa? Anakuzalisha mtoto mmoja wa pili, mnaachana, hasara yote inakwenda. Kwa hiyo nataka niwape mbinu jinsi gani utapata mume mzuri. Hizo ni mbinu ambazo tunaweza tukawafundisha inshallah na msipate hasara. Jazakumullah.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan ismi Radhiya binti Abu Bakr. Faashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alana fi marhalatu thanawiya fi thani thanawi. Ashkuru Allah ala dhalik. Alhamdulillah, ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'ma. Allah subhanahu wa ta'ala jaana bihadha an-ni'ma, ni'ma sheikh. فأشكر الله سبحانه وتعالى علمنا أمورا كثيرا ومتعلقا بنا، فالله سبحانه وتعالى كأنه أوحى إليه أن يبلغ لنا هذا مما بلغ لنا. فالحمد لله استفدت كثيرا في درسه، وكما عرفت على أنني أنا متعلما علي أن أتحلى ببعض الأمور وأجتنب بعض الأمور. فأولا علي أن أجتنب بالرياء وما إلى ذلك، لأن الرياء تبطل الأعمال، ممكن أن تتعلم كثير ولكن بعد ذلك يكون هباء منثورا. فلذا استفدت منه كثيرا وعرفت على أن الله سبحانه وتعالى أمرنا به، وهذا من نعم الله سبحانه وتعالى أن يوجدنا في هذا المعهد ونتعلم فيها، لأن هذا من نعم كثيرا. كثير من الناس يريدون هذه النعمة ولكن لا يجدون ذلك. فلذا شكرنا الله سبحانه وتعالى لأنه ذكرنا مما ينبغي علينا نحن متعلمات أن نتحلى بصفات المتعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasmi Khadija ibnata Khalifa, ata'allam ma'had Thamaratul Janna fi marhalatu thanawi awwal thanawi. Nimepokea ujio wa shekhe wetu kwa furaha kwa sababu amezungumzia mambo mengi ambayo tumefaidika kwayo. Miongoni mwayo ni kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hakuna kitu ambacho kitakuwa yani kizito au kitakuwa ni kitakuwa na uzito siku ya Kiyama wakati mwanadamu akipimwa au akihesabiwa kama vile tabia iliyokuwa njema. Kwa hiyo nimejifunza au yani nimejifunza kutoka kwake ya kwamba ninatakiwa mimi kama mtu niliyesoma au niliyesoma dini ya Allah tabaraka wa taala nijipambe na tabia zilizokuwa nzuri ili niwe kiigizo kwa watu wengine ambao hawajasoma, kwa sababu siwezi mimi niliyesoma au niliyesoma dini ya Allah tabaraka wa taala nikafanana na wale ambao hawajasoma. Kwa hiyo inatakiwa iwepo tofauti kati ya yule aliyesoma na ambaye hajasoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kumpata Sheikh Shams katika kituo cha Mahad Thamaratul Janna kwa siku ya leo. Alhamdulillah ameweza kunasihi mabanati zetu katika swala zima la akhlaq, na hili ndio ambalo ni changamoto kwetu katika malezi. Tunafahamu watoto wetu bado katika malezi ni changamoto, kwa hivyo naamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nasaha hii itakuwa imetunufaisha biidhnillah. Niwakumbushe tu kwamba jamii inayotuzunguka tuone umuhimu haswa wa kufundisha watoto wetu elimu ya dini, kwani ndio msingi wa maisha ya Muislamu. Kwa hivyo vituo kama hivi kwa kuwa vipo, basi wazazi wajitoe katika kuona umuhimu wa dini na kuwasomesha banati zao. Shukran.